Nisikie shangwe na vigelegele. Mimi sikumtambulisha siku ya kwanza mke wangu, naomba nimkaribishe kidogo tu awasalimie. Si kama huna wivu, mpigie Yesu makofi. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na wapendwa.
Jamani, haleluya! Wangapi wameyashuhudia matendo makuu ya Bwana kwa mkutano huu? Inua kitambaa chako kama ni wewe, sema namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Studio, tikisa tena vigelegele. Tikisa mikono juu. Wamama vigelegele. Aya, ngoja ngoja ngoja. Mikono juu. Piga kelele mpaka mbinguni wasikie. Imba pamoja na inua juu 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 mikono yako kwa Bwana. Pishanisha mikono. Piga kelele kelele kwa Bwana. Tikisa vidole namna hii. Studio. Wana Mwanza vigelegele. Inua sauti juu. Mikono juu.
Kuzuia ukiamini kwamba anatuwazia mema, mawazo yake ni amina, kwamba anatuwazia mema, mawazo yake ni amina.
Pishanisha mikono. Piga kelele.
Yesu msalabani alitukomboa, na ametukomboa, wote tusherehekee.
Uko tayari? Come on.
Haleluya, tusherehekee ukombozi wetu.
Inua Yesu juu.
Tumpe Yesu hongera, tumpe Yesu kongole, tumpe Yesu hongera, tumpe Yesu kongole.
Hongera. Mpe Yesu vigelegele. Twende. Wamama waliobarikiwa vigelegele kwa Bwana. Inua bendera ya kitambaa juu.
Hongera, hongera Yesu, kongole, hongera, hongera Yesu, kongole.
Wangapi wanampongeza Yesu kwa kazi nzuri namna hii?
Nzuri ulofanya msalabani,
Sema kongole.
kongole, imeleta wokovu na amani maishani. Kongole kwa kazi nzuri ulofanya msalabani. Yo, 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 yo. Kongole imeleta wokovu na amani ulimwenguni kwa kila kiumbe. Yo, kongole nimeona vema nikupambe.
Ua, makofi.
Uzuri wako ni uimbe, maana kama si wewe ningekuwaje. Nashukuru, asante.
Nimeona vema.
Tumeona vema tukupa.
Wako Yesu hauna kipimo. Wewe ni fahari yangu. Utukufu wako Yesu hauna kipimo. Ni wewe tu.
Wangapi wanampenda Yesu? Dakika za wimbo wangu hazijaisha bado. Baada dakika mbili, baada dakika mbili, baada dakika na hesabu mtu wa Mungu. Twende mikono juu. Ikifika kata wimbo. Twende, mimi napenda kama studio.
Asante, asante, asante. Usiache hii sadaka Emmanuel.
Mimi napenda niwe karibu na wewe Bwana.
Haya, weka ngumi yako namna hii juu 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 juu, wakati Bishop Ndichaya anakuja. Tikisa kabisa hewani, Mwanza, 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 Mwanza. Watu wa Mwanza nasema Mwanza, piga kelele Mwanza.
Mungu ni mwema na wakati wote amekuwa mwaminifu tangu siku ya kwanza tulivyoanza hapa na leo tunapomaliza. Yaani tulianza kwa kishindo, tumemaliza kwa kishindo. Utukufu ni kwa Bwana. Haleluya. Tunayemhubiri amefufuka, yu hai. Jioni ya leo yuko hapa. Haleluya. Nataka nikuambie hivi, kama umefika ndio siku ya kwanza au ulikuwepo tangu siku ya kwanza, Mungu leo atakuhudumia. Haleluya. Leo Mungu atakuhudumia. Kama ulikuja unaumwa, utapona. Kama ulikuwa hujaokoka, ukifungua moyo, Yesu atakuokoa. Haleluya. Na mimi nimewasikia mnataka Mgogo aimbe na ana album na Sifaeli. Hawa nimewaomba, nafikiri baada ya mhubiri, wewe usiondoke. Baada ya mhubiri wakati anateremka tu hivi na wewe umeshaandikisha jina pale, utarudi uwanjani hapa, maana hatuna tena muda mwingine wa kufanya jambo lingine, ni kuimba tu mpaka hata asubuhi. Wewe usiondoke, sawa? Yaani usiondoke. Si Mgogo yuko hapa? Si mbona Mgogo yuko hapa? Tena umefanya vizuri sana kumtamsha na mama. Na piga makofi kwa ajili yao. Asanteni sana. Wataimba mpaka ufurahi kabisa, utacheza, utaruka. Cha msingi sasa hivi ni wakati wa Mungu. Mwambie jirani yako ni wakati wa Mungu kuzungumza na mimi kupitia neno lake. Haleluya. Tusimame sasa. Oh Bwana Yesu, tunataka kuomba sasa. Funika macho yako. Oh Bwana Yesu, tuseme nini zaidi ya kusema asante? Tuseme nini zaidi ya kukuinua wewe na kukutukuza? Umestahili heshima, utukufu. Hayupo na wala hata kuwepo kwa mfano wako, atendaye kwa upendo kama ulivyo, mwenye mamlaka na nguvu na uweza juu ya kazi zote za adui. Umedhihirisha kwamba unaweza kwa jinsi ulivyoponya na kuokoa. Hata jioni ya leo mahali hapo upo tayari kufanya yale yale uliyoyafanya jana, leo na hata kesho. Wewe ni mwaminifu katika ahadi zako, ni mwaminifu katika neno lako. Unalituma neno lako ili tutoe kwenye maangamizo yetu. Hata jioni ya leo upo Bwana kupitia neno lako takatifu kumtoa mwanamke huyu na mwanaume huyu, kijana huyu na binti huyu kutoka katika yale yote yaliyomwangamiza. Upo kumweka huru. Sifa ni zako milele na milele. Mtumie mtumishi wako katika mafuta uliyompaka katika jioni ya leo, ili akaweze kufikisha yale yote uliyokusudia watoto wako wayasikie, na vipawa vyako na karama zako zitende kazi ndani yake Bwana, kulingana na hali na mahitaji ya watu. Asante kwa kuwa umenisikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tuseme amen. Tupate makofi na vigelegele. Karibu sana. Kabla hujaanza kuhubiri, kabla hajaanza kuhubiri, tukushukuru kipekee sana ofisi yetu ya kanda, majimbo ya Mwanza Kusini na Kaskazini, na wachungaji wote na washirika wetu na wana Mwanza wote, tunasema asante, tunakukaribisha tena wakati mwingine. Makofi kama mnamkaribisha wakati mwingine tena. Asante sana.
Amen. Hallelujah. Hallelujah tena. Na kusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ningeomba sana tusimame wote.
Hata kama miguu inauma utashangaa umeme unapita inanyamaza. Kwa sababu tumeombea uwanja huu ili kwamba kila anayekanyaga hapa apokee baraka ya Mungu, atakiwa mgonjwa ugonjwa utoke. Kukanyaga tu hapa utatoka na neema ya ajabu ya Mungu kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mnaonaje leo tuimbe tu, mimi nisihubiri? Hao watumishi wa Mungu wamejaa upako mno. Mnaonaje? Mimi nitaka nisikilize wanaimba kweli kweli. Inua mkono wako mmoja juu, mmoja weka kwenye kifua chako. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa neema hii ya kuwepo katika viwanja hivi furahisha. Lakini pia niwashukuru waandaaji wa mkutano kuanzia ofisi ya kanda yote, majimbo yote mawili, wachungaji. Ninaomba wale ndugu zangu ambao timu ambao mmefaulu kuja pamoja nami safari hii, mje mara moja waone hapa kwa haraka. Kwa haraka, timu wale unatembea nao mje mara moja, mpande hapa, mpande hapa. Hawa kila nakokwenda wanasema lazima tuende nao. Nimejaribu kuwazuia, wataki, ananing'ang'ania kweli. Ni wahubiri kweli kweli, usiwaone hivi, mafuta yako juu yao, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine huduma zingine, lakini wakisimama mbele ya shetani, Ibilisi anajua hapa ni moto unaowaka. Wako wengine hawakuja safari hii, tunafika mpaka 20. Kwa wanaweza kufika wakati mwingine akawahi hata misipo, halafu akajificha mitaani. Mimi nashukuru mmewapokea na wapungie mikono tu, hakuna kusema sema, mtasema kwa niaba yao. Mbarikiwe sana, asanteni ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tumshukuru Mungu pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa mkutano na vibali hivi na nchi yetu kuruhusu injili ihubiriwe hadharani kwa uhuru na kwa wazi kama hivi. Tumshukuru Mungu amani iliyopo, usalama, vyombo vya habari, ameni, vyombo vya usalama ambavyo Mungu ametupa, wanakesha kwa ajili yetu, na kila mmoja na Watanzania wote tushikane pamoja, nchi yetu isonge mbele kwa kasi. Hebu tuombe. Inua mkono wako juu. Baba Mungu mtakatifu, tunasimama kama mtu mmoja katika viwanja hivi vya furahisha. Umetufurahisha hapa kutoka Jumapili, tumeuona ukuu wako na wema wako na nguvu zako zilizokuwa zikishuka katika viwanja hivi kwa ajili ya wote wenye shida, tabu na kila aina ya mateso. Tumeona ukimtupa mbali Ibilisi, tumeona ukitubariki kwa sababu umetupa nchi njema ya amani na viongozi wema. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais Israel, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Bwana Katibu Mkuu na mawaziri, wakuu wa majeshi, polisi, jeshi la wananchi, naam, na kila mmoja, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa miji na watu mbali mbali mikoani, vijijini. Tunakushukuru kwa ajili yao. Tunaomba neema yako Bwana, waende pamoja kwa sauti moja, wakitenda kazi uliowatuma katika taifa hili kwa ajili ya Watanzania, ili tuzidi kustawi na kukucha na kukupenda na kukupendeza na kukuishia kwa uaminifu, ili uzidi kubariki nchi hii ipate kuwa nchi njema ya ajabu yenye ustawi wa watu wake, usalama, amani, umoja, upendano. Nguvu yako ikitawala taifa hili, neema yako ikitawala taifa hili, nguvu ya kushinda uovu, mashetani, mapepo, magonjwa, majanga, Yakienda kuzimu, nchi ikiwa salama. E Mungu mtakatifu, twakushukuru. Ibariki Tanzania. Asante kwa kuipa nchi hii utii wa kuruhusu habari njema ihubiriwe hadharani, ili wale wanaoteswa na shetani wapate kuwekwa huru. Tunakushukuru mno. Ibariki nchi, tulinde, tujalie kukupenda na kukugeukia kila moja. Asiwepo anayependa dhambi, kila mmoja achukie dhambi, achukie dhuluma, achukie uovu na kila aina ya ubaya, akuogope na kukuheshimu, ili taifa hili lizidi kuwa na afya ya kiroho na kimwili. Katika jina la Yesu tumekupinga shetani, majeshi ya pepo wabaya, nguvu za pepo, magonjwa, ibilisi, shetani, kuzimu, tunakuamuru katika nchi utoweke. Tunakanyaga na kukuseta, tunakuharibu na kuharibu kazi zako zote. Wache wa Tanzania, taifa hili lote liwe salama. Tunayo amri juu yako, utoke na kwenda kuzimu. Baba Mungu, asante. Macho yako yaelekee Tanzania. E Bwana, utubarikie. Tukushukuru kwa mkutano huu. Wote waliokolewa wape neema ya kuhudhuria kwenye makanisa ili wafundishwe kama ulivyoahidi. Asiwepo atakayepotea, asiwepo atakayeonewa tena, maana umewajulisha, wamekuelewa, wamepokea, wameshika na wanahitaji kuendelea kushika ili yawafae maisha yao yote, wawe salama nyumbani mwao, maishani mwao, nyumba zao, ndoa zao, jamaa yao, wafanikiwe, maana ndio mpango na mapenzi yako. E Mungu Baba, twakushukuru kwa sababu tunapoomba watusikia. Hata sasa umesikia. Tunakurudia sifa, heshima, utukufu kwa kazi kubwa uliofanya. Wewe ulikuwepo hapa, ulitutumia kama vyombo tu. Wewe ndio ulitenda kazi hii na unaendelea kutenda na utaendelea kutenda, maana umeonyesha tu kwamba upo katika mji huu na mkoa huu, na wewe utaendelea kuwatumia watumishi wako kila siku kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu libariki neno lako asubuhi ya leo, jioni ya leo, kwa jina la Yesu tuseme amen. Tuseme kwa nguvu amen. Alafu pige makofi ya sifa na shukurani kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Mimi niwashukuru tu sana kuja msikie kile ambacho Mungu alitupa tukiseme kwa awamu hii. Nashukuru waimbaji kwaya zote, waimbaji watumishi wa Mungu hawa Sifaeli, Mgogo na wengine wote. Mungu awabariki kwa kazi kubwa mliofanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe wachungaji kwa kujitoa, washirika kwa kuona muhimu wa mkutano huu. Mnaweza kukaa sasa, na Bwana Mungu awabariki. Na mfungue Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Ningetamani nihubiri kifupi tu, maana nyimbo zimehubiri na ili kwachu uende mapema, lakini na maneno mengi ya kusoma, utavumilia. 16, Matendo ya Mitume mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na Sila na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake, yani wale ambao walikuwa wanamtumia huyu binti kama kitega uchumi, wakamjaza mapepo, Basi mwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawaamuru, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe bakora kwa bakora. Tumesoma huyu alikuwa ni askari wa jeshi la Kirumi, na nyakati zile ili uwekwe kwenye jeshi la Kirumi lazima ni jitu liloshiba alafu refu. Walikuwa wanapima mkono mpaka ukaguse huko, refu. Na unajua hakukuwa na mabunduki kama ya leo, kuna limkuki zito, alafu na mabavu ili kijamaa ukikikamata ukamata hata nywele uinue juu juu. Sasa huyu naye ikafika akaokoka. Na wakati alipoanaokoka ilikuwa mwaka wa 64 hivi, 63. Na leo ni 2022. Miaka ngapi imepita? Mingi. Kwa nyakati zote hizo watu wameendelea kuokoka, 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 kuokoka. Kwa wewe unayesema wokovu ni wajuzi, umechelewa tu, kwa sababu usomi Biblia. Yamejaa majitu yaliyokoka huko juu, yenye pesa, yenye vyeo. Utasema nini? Siku moja jitu moja likamanda, sema kamanda, likasikia kuna Yesu anahubiri, uweza wa Mungu uko juu yake, hakuna kinachomshinda. Magonjwa kwake ni kama kakoroboi kukohoa alafu kanazimika. Na huyu uwezo wake ni wa ajabu, huyu Yesu. Ndio akasema, kwani ana uwezo kama mimi kamanda? Si mnajua kabisa chini yangu kuna askari kama 100. Na ukikuta jitu na chini yake askari 100 katika jeshi za siku nyile, ni jitu lenye cheo cha juu. Hata ukiingia kwenye nyumba yake utashangaa. Siku moja nilipata neema nikaingia kwa mkuu mmoja wa jeshi la wananchi, ilikuwa shemeji yangu. Nikaenda, alikuwa brigadier general. Nilipofika tu kwanza ofisini kwake, kila kitu chekundu, mapazia mekundu, kapeti jekundu, kalamu anaandikia nyekundu. Nikatazama nikasema, hapa manake danger, hatari hapa, usifanye mchezo hapa. Kwa niliingia kwa adabu, kwa sababu mimi nawafahamu askari wa jeshi la nchi, sio mchezo. Tuna maaskari sahihi. Siku moja mimi nikapita nikakosea huko Dodoma huko, kulikuwa na sehemu mitunduru mingi mingi miba, nikaona naenda nyumba ya kule, nikatisha hapa. Sikujua, nafika tu nikakuta kuna mwanzo umezuia kinjia. La, nikasema kuna nini huku? Wamezuia beria. Nikasema naona huko. Nikakumbuka walisema kuna kikosi cha jeshi hapa kimewekwa. Nikakumbuka, nikarudi haraka. Kumbe wameniona. Wewe simama, kaa chini, jieleze jina lako, unatoka wapi, unafanya nini? Kaa chini, amka, jieleze. Tayari nikachanganyikiwa. Nikae, anasema simama, jieleze, nataka kujieleza, amekatisha. Wacha, sema wacha. Tuna jeshi, sio mchezo.
Nikasema hapa ndio kuishi. Akasema leo utaniogesha mpaka nitakate. Mwisho nikasema, nikaanza kusema sema nini mnaifa. Alafu akaja nipotaja akasema, we shemeji yangu. Akaja, umepitaje huko? Akawa mpole tena. Lakini huku moyo unaenda pa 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 pa. Askari. Sasa wakati wa Yesu anapita huko na huko, anahubiri Injili. Haleluya! Uwezo wa Mungu uko juu yake. Anaandika Luka, katika Luka 4:18 anatoa taarifa siku Yesu alipoingia kanisani. Anaanza kazi, amepimwa na shetani mpaka ibilisi ameinua mikono. Akaingia pale karuni, akakuta wanasali. Wamezoea kuingia kusali, lakini mle ndani kuna wagonjwa tu. Kwa wanasali na magonjwa na shida na dhambi nazo zinasali humo. Walipomwona, huyu Yesu, huyu Yesu. Yesu walikuwa wanajua kwamba huyu kijana ana mambo ya ovyo ovyo. Hebu mpeni, amekuja kusali leo, hatujamuona siku 40. Mpeni asome. Wakampa Biblia, chuo cha Nabii Isaya, akafungua. Palipoandika, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, alafu kuwacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na kisasi cha Mungu wetu. Akamrudishia yule mtumishi lile gombo, akaenda kukaa. Alipomaliza wote, sema wote, mule ndani ya kanisa wakamgeukia kutazama, huyu ni nani? Haya maneno tunasoma kila siku haya, lakini huyu mbona amesoma, tunaona mioyo yetu tayari imeshtuka. Huyu ni nani? Huyu si mtoto wa Yusufu huyu? Lakini alipokuwa nasoma maneno, mimi nilikuwa nasikia kama baridi na kunywa maji baridi, naona kama vile shida zote zinatua. Huyu nani? Akamwambia, leo maneno haya yanatimia masikioni mwenu. Maanake nabii Isaya miaka 700 iliyopita alitabiri kuhusu maneno haya, yakaandikwa na leo yanatimia masikioni mwenu. Huyu anayesoma ndiye aliandikiwa kufungua vifungo vya waliofungwa, kuacha huru waliosetwa setwa, na kutangaza mwaka uliokubalika na kisasi cha Mungu wetu, mwaka uliokubalika kwa wokovu. Maana saa na wakati uliokubalika ni sasa. Wakati unaposikia habari hizi za Yesu ni wakati wa wokovu. Popote ambapo injili inahubiriwa, wakati inahubiriwa ni wakati wa wokovu. Ni tangazo la wito kwamba wale ambao walikuwa wajui na wanaishi kwenye mateso, umefika msaada tayari, wakimbie waje, waje. Amekuja mfunguaji, amekuja mwenye amri juu ya shetani na mapepo yake. Amekuja mwenye amri juu ya magonjwa. Amekuja mwenye amri juu ya kifua kikuu. Amekuja mwenye amri ya kansa. Amekuja mwenye amri juu ya ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mifupa. Wakaona wanamwendea watu wenye ukoma, alafu anatamka, anasema takasika. Wanashangaa ukoma fya, mtu inarudi ngozi laini kama mtoto. Vipofu anasema anataka kuona, anasema upate kuona, anatamka neno, macho yanafunguka. Mwingine anasema kwamba Yesu, tumbo limevimba, nina safura. Anasema uwe mzima. Anashangaa tumbo fya, kimya, baridi.
Mwisho akisema, nani huyu ambaye anatamka inakuwa? Wakawaambia, habari zikaanza kuenea kote kote, Uyahudi, Samaria, Galilaya, sijui wapi, Nazareti, kwamba ametokea mtu duniani. Huyu anaitwa Yesu, mwenye amri ya kila kitu. Na watu sasa wanamfuata kwa wingi, wanaume kwa wanawake, wasomi kwa wasiosoma, matajiri kwa maskini, weupe weusi, wazungu kwa Afrika, wote wanamwendea. Hata wenye dini wanaenda, wanajikosoa wenyewe kwamba kumbe hata dini yangu haina maana, maana mimi mwenyewe nakaliwa na pepo mpaka nivae hirizi ndipo nilale salama. Unaona, wanamwendea wanawake, wanamwendea watoto, wanamwendea. Wakimwendea hata watoto walikuwa wanavutwa na Yesu. Wakimwona Yesu kila mmoja mtoto nafurahi. Mwisho wanamkimbilia Yesu. Alafu anafunza, ninyi mnamgasi, mnamgasi. Nini? Anawaambia acheni. Hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya! Hawana dhambi hawa. Wala hamna haja kuwasumbua na chochote ambacho napaswa afanye mtu mzima. Wenyewe ufalme wa mbinguni ni wao. Wakifa hapa moja kwa moja mbinguni. Hata kama amekufa amegongwa na gari ukawacha, usizike, usisumbuke. Wao wamesha kwenda mbinguni. Ilo nabaki ni mwili, ni takataka. Mkiliacha litawanukia. Mtu mmoja alisema, wewe unaokoka, nani atakuzika? Baadaye akaja kutuambia, alisema sijui nitafanyaje, wanasema nikifa watanizika. Nikamwambia waambie hivi, nitafurahi sana nikifia nyumbani mwenu, alafu msinizike, tutaona mtakachopata hapo, maana mimi sitakuwepo. Nyie kaeni tunalimwili, mnaweza kulitunza hata mkalifunika kwenye shuka. Eti kuzika. Unaona mawazo yalivyo madogo ya shetani, anaingiza kwa watu. Utazikwa na nani? Kwani kuzika ni lazima? Acheni. Anazika ni swala la mtu aliye hai, kwamba tuondoe litatunukia, alafu hata tuona watu kama akili hazimo. Mtu ameanguka hapa hatuziki. Mtu akianguka ule ni udongo, sema udongo. Japo kuna upenda kama nini, hilo ni mwili, nikwambie aliende mbinguni. Tuko pamoja? Si unalipenda mno, unalipaka mafuta, unalivika nguo mpaka mnagombana ukikosa nguo nzuri. Linakutesa limwili, linakukimbiza lile. Yesu anasema tumbo na mwili vyote vitatoweshwa. Haleluya! Mtu atabaki peke yake akutana na Mungu, maana mtu ni roho. We ni roho, uliumbwa kwa uwezo wa Mungu. Lilikuwa kama dongo, alafu Mungu akapulizia pumzi ya uhai, ukawa nafsi hai. Ile pumzi iliyopuliziwa ndio mtu akaingia kwenye limwili, alafu anaitumia limwili ikawa hai, alitumia kama chombo. Sasa Ibilisi anapenda atumie mwili wako, kwa sababu Ibilisi hana mwili. Akitaka kukutana na kahaba lazima aje kwako, afanye uzinzi kupitia mwili wako. Akitaka piga mtu ataingia kwako, utakasirika, utapiga mtu mpaka utoe meno, ujue hii shetani amekuingia. Ukikuta tu maasira na kuvaa mpaka unapiga watu, ujue tayari nimeingiliwa na mgeni anaitwa shetani. Na kwa kuwa hana mwili, anataka atumie mwili wangu kama chombo. Haleluya! Unajua shetani anaigiza mambo ya Mungu. Mimi nikihubiri hapa natumiwa na Mungu na kwa chombo cha Mungu kwa mambo ya Mungu. Ukiwa na madhambi utatumiwa na shetani kama chombo cha shetani. Shetani ni mlevi, shetani mvuta bangi, shetani ni kahaba, shetani ni jambazi, shetani ni muhuni.
Shetani amechoka, ana vyeo vyote vibaya. Haleluya! Lakini hivyo vyote vyeo hivyo, yeye ndio maisha yake. Magonjwa ndio maisha yake, kifua kikuu ndio maisha yake, ugonjwa wa kisukari ndio maisha yake, huo ndio mwili wake. Kwa anapokuja kwako, anakuja na mwili wake, anakuja kwa magonjwa. Mwisho nasikia mgonjwa, kumbe umeingiliwa na shetani. Na ndio maana ukimpata Yesu unaweza kusema shetani, ukampinga, toka, akapingika, ukamzuia. Kwa nini? Unapewa Yesu. Sema amen. Unakuwa na amri juu ya shetani. Hiyo ndio uwezo. Sasa wahubiri hao wanahubiri Injili, Paulo na Sila. Tena Paulo yule alikuwa anaitwa Sauli, na yeye alifanana kama wewe unayepinga neno la Mungu. Alikuwa amesoma Paulo, leo tungeita alikuwa profesa, na alikuwa anajivuna anasema, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo, nani atanifundisha mambo ya Mungu? Nyie mnazungumza kuokoka, kuokoka, mmepata wapi? Mimi nimejifunza chini ya Gamalieli mpaka nikuwa Farisayo, nimeheshimiwa katika Wayahudi. Mtaniambia nini kuhusu Mungu? Mnasema wokovu mmeupata wapi? Akaanza kuwatafuta waliokoka, anawafunga, anatia gerezani, wengine anashuhudia wakiuawa. Ulipingwa wokovu toka huko nyuma, kwa sababu wokovu ni fimbo kwa shetani. Kwa ibilisi anazuia usiokoke, maana najua ukiokoka utakuwa ndio breki kwake, hutamgusa hata kugusa. Kwa anaona dawa, anawaambia nyie akina Makata, nyie Subiani na nini, mzuieni huyo asiokoke, kwa sababu akiokoka atapokea uwezo wa Yesu, hamtamweza tena. Mzuieni, mwambieni, si unataka kusali, nenda kwenye dini. Siku moja tukashangaa mtu mmoja kumbe amevamiwa mapepo, wanahangaika ndugu, alikuwa mwanaume, watu sita na wasambaratisha, amejaa mashetani. Mwisho wakamzidi, wakamfunga. Wakati wanampeleka, wanamleta kanisani kwetu, akaanza kuonyesha, msinipeleke hilo kanisa, nipelekeni lile. Anachagua. Watu wakajiuliza kwa nini anatuzuia huko, anatuambia pale. Shetani anajua kabisa kwamba hapo yuko Mungu au hayupo, pale naweza kupigwa au nitawapiga, pale naweza kufukuzwa au ndio nyumbani kwangu, nitakuwa nakula kila chochote unachokula, tunakula pamoja. Wakinywa sakramenti, mimi nitakunywa kombe zima. Unaona? Nipelekeni pale, msinipeleke huko. Wakasema sasa tunakupeleka hapo hapo. Ikawa vurumai kweli barabarani mpaka watu wote wakaja sasa. Hivi vipi huyu? Huyu amepagawa. Lakini ni shetani liko ndani na njua huyu lazima tukae humo. Na akawa katili kwa mke wake. Kumbe na mashetani yamejaa. Mwisho akamweza akamleta kanisani. Alipokanyaga tu eneo la kanisa, ninakwenda, mmenileta hapa, hapa ni hatari tupu. Likambwaga chini, ikawa rahisi tu, likaondoka. Kwa nini? Mungu akiwa pamoja nawe, hakuna shetani wala pepo wala mzimu wala mchawi wala muwanga wala mwagusi. Unakuwa na uwezo juu ya shetani na mashetani yake. Kwa Paulo mwisho anawinda watu, anawinda, ameshindikana. Anasema mimi nimesoma hiyo Biblia mnaosoma mmepata wapi? Mimi ni Farisayo na baba yangu ni Farisayo, mtaniambia nini? Kamata hawa, weka ndani, piga bakora. Baadaye akapata barua ya wakuu wa dini kwamba walokole wako kule.
Huko Dameski huko mkawalete Paulo, yeye anaongoza jeshi la polisi huyo. Njiani saa 9, ghafla, sema ghafla, akasikia Sauli, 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 mbona unaniudhi? Akashtuka. Na kuudhi vipi tena? Mbona naenda kuwakamata walokole wanachafua dini yetu? Haleluya! Mbona wanachafua? Huyo anachafua. Sasa unani wewe Bwana? Kwa mara ya kwanza, pamoja na kiburi cha Sauli, anasema unani wewe Bwana? Akasikia ni mimi Yesu unayeniudhi wewe. Akaanguka chini pu, akawa kama mfu. Ukakuja kutana na Yesu. Ukikutana na Yesu nguvu zako zote chini. Huja kutana na Yesu tu. Walikuweko wale wabishi kabisa, wabishi kabisa. Anza, yani mimi niokoke mimi? Nyinyi mdanganye danganye, lakini sio mimi. Wakashangaa wameokoka bila kutazamia. Mmoja wapo ni yule na yule alikuwa mbishi yule na yule. Leo analia na makamasi na kupenda Yesu. Kwa nini? Alikutana na Yesu. Sema amen. Kwa pale pale Yesu akasema, inuka, tangu leo naingia kwako. Nenda kwa yule mlokole anaitwa Anania, atakuombea. Wale unaobisha wasikuombee, nenda. Wakampeleka, amekuwa kama kipofu, amepigwa macho, huyo ameshikiliwa. Ufarisayo wote chini, heshima yote chini, usomi wote chini, hauna maana tena. Amekutana na Yesu mwana wa Mungu mwenye uwezo wa kuokoa na kuponya. Haleluya! Wakampeleka, Mungu akajua yule anakokwenda kuombewa, wanamfahamu sana huyu Sauli, atakataa. Mungu akamtokea yule mtu wa Mungu akisema, Anania, yule Sauli anayewawinda nimekutana naye, anakuja kwako, umwombee, alafu atafunguka. Nimemuita aende kwa mataifa yote akahubiri Injili hii ambayo anaipinga yeye, ataenda kuihubiri tena kwa mateso, ili aone uchungu wa mateso. Haleluya! Ghafla Anania akasikia hodi, karibu kutazama, mtu mmoja kumtazama, huyu si ndio Sauli? Lakini sasa ni kipofu, anaongozwa na mtu. Haleluya! Akasema, ndugu Paulo, Yesu aliyekutokea ameniamuru mimi nikuweke mkono, maana mafuta yako mikononi humu. Nimetiwa mafuta na Mungu kuombea wenye shida wote. Ndio maana umuhimu wa kumpata mchungaji aliyokoka, kwa sababu Mungu anamtia mafuta kuwasaidia watu wake, sio mradi tu mchungaji. Unaweza kwenda kumbe mwingine yule amevaa mahirizi chungu mzima, alafu akakuongeza mapepo wakati una mapepo tayari. Haleluya! Akasema upate kuona, alafu ujazwe na Roho Mtakatifu, uanze kulichukua hili jina la Yesu la ajabu, ulipeleke kwa wafalme, kwa mataifa na wana wa Israeli na mataifa yote, ukawaambia yale niliyopinga ndiyo sahihi. Mwaminini Yesu aliyefufuka, yu hai, ameshinda kifo na mauti na nguvu ya dhambi peke yake. Ameamriwa na Mungu, akamwombea, akakaa siku tatu na kadhalika, naomba Petro, Paulo. Mwisho akageuka akaitwa Paul. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile Sauli la uwindaji, ilikuwa wangemkimbia watu. Hata hivyo alikuwa anamuogopa. Ilichukua muda kumzoea kwamba hapana, sasa hivi ameokoka. Huyu sio katili tena, amebadilishwa. Watu wakaanza kufuata, hebu tukasikilize. Wanaona uwezo wa Yesu uko juu yake. Anaomba, anahubiri Injili, anaombea watu.
Mwisho anakwenda huko bila kupumzika, amechukia kabisa, anasema niliyapinga maneno hayo, kumbe ndio ya kweli. Mimi nifikiri kuwa na dini basi inatosha, kumbe kuwa na dini sasa na kuwa na kibandiko tu, kibandiko tu, huna chochote. Ibilisi anakudanganya kama nilivyosema siku ile kwamba wewe unataka Yesu, basi jiunge na dini, andikisha dini. Ndio maana zinaandikishwa nyingi, zinaandikishwa nyingi, zile zadanganya kuzubaisha hapo, usitafute ukweli. Lakini ajiona leo tunahubiri ukweli kwamba njia pekee ya kumpata Mungu ni kutubu dhambi zako kwa dhati, kuamua kwamba sitaki madhambi, namtaka Yesu. Sema amen. Mara Paulo akaanza kuhubiri, watu wakashangaa. Anapita miji kwa miji na nchi kwa nchi zilizojulikana siku zile, na mwisho akafika kwenye mji, wamehubiri, watu wameokoka, na wengi wanafuata, wanabadilika, wanaacha ulevi, ukahaba, wizi, ujambazi, uhuni, wanageuka, wanamwelekea Yesu. Kumbe yuko kijana mmoja, watu wanamfanyia biashara, wamemjaza mashetani, wamemzindika, anafanya uaguzi, anapiga ramli. Kumbe ni chombo cha watu fulani. Akipiga ramli wanapata wenyewe pesa, yeye hapati chochote. Kazi ni kupiga ramli, lakini ana roho ya shetani ndani inayotambua watu wa Mungu. Ghafla binti akaona wanapita watu wanahubiri habari za Yesu, akaanza kuwashawishi watu, hao wanahubiri habari za Yesu, wafuateni. Kumbe ni pepo tu. Maana kuhubiri kwamba Yesu ni Mwokozi, kila mmoja anaweza kuhubiri. Hata anayekudanganya anayesema kula mende anaweza kuhubiri. Hujaona? Mtu mwingine anasema ili kuhubiri usimame mgongoni kwa mtu, liwe ndio jukwaa, unaruka ruka hapo. Nikasema hii na injili za jinsi hii zinahitaji kukamatwa watu kama hao, kuwekwa ndani tu. Maana Yesu alipata wapi? Yesu hakuwahi kukaa kwenye migongo ya watu. Amejifunza wapi? Hata huko kwenye Biblia haipo. Haleluya! Yule kibinti Paulo anamfuata, anaenda kupona hubiri. Hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu. Mwisho Paulo anaona kabisa anayesema mle ndani, japo kwa anasema kweli sisi ni watumishi wa Mungu, lakini ni shetani anataka kuwapotosha watu wamwamini yule binti si mwaguzi, ili wapeleke pesa kwa mabwana zake. Akamgeukia, wewe pepo unamtesa yule binti, toka mwachie. Wakishangaa chini chali anaviringika, ghafla akafunguka. Habari kaenea mjini, mnamfahamu yule binti? Ndio. Yule mwaguzi mle mna simewahi kwenda nawe kuagua? Ndio. Na wewe ndio. Sasa hivi sio mwaguzi tena, ameokoka. Ndio. Tutaenda sasa wapi kuagua? Sijui bwana. Wale bwana zake wakaja, nani amemfanya? Wakashangaa, narudi nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, wakati wewe ni mwaguzi wetu. Umepatikana nini? Nimeokoka. Leo nimeokoka, akina Paulo wameniombea ni wokovu. Sasa hebu sema kumbe amekuja waharibifu. Wako wapi? Wako huko na ubiri. Wakawaendea, wakafanya mbinu za uongo, wakatengeneza uongo. Hawa wanachafua mji hawa. Wamefanya, wanaacha kusema ukweli, wanasema wamechafua mji. Mwisho wakawakamata, wakawavua nguo, piga bakora, mijeredi kama 39 au 40, wakawachana chana tena uchi, wanapiga injili ya Yesu. Ukimpiga aliokoka unampiga Yesu. Ukimtesa aliokoka unamtesa Yesu. Bila kujua, ukimuumiza aliokoka ujue unamuumiza Yesu. Haleluya! Na ujue Yesu kama amenyamaza, amenyamaza tu. Anahesabu, anaongeza vile. Ndio maana ukikuta mtu ameokoka, mwache useme ubarikiwe wewe umeokoka.
Tutakupa hata nafasi ya kwenda kanisani, kwa sababu sasa neema imekuja nyumbani mwetu. Maana akiwemo aliokoka nyumbani mwenu, mjue Mungu amekuja nyumbani mwenu. Hata kama mapepo yanayosumbua, mtashangaa yanatoka. Maajabu yataanza kutokea nyumbani. Alikuwa mtu mmoja kule nyumbani huko Dodoma huko, ana kilabu kikubwa, watu wanatoka vijiji na vijiji huko, vijiji na vijiji, alafu anakuja kukaa pale, kuna pombe hata wa dini zake, kwa watu umati kwenye kile kijiji kutoka vijiji vya mbali, wamejenga kilabu kubwa, wanakunywa watu wakati mpaka na kesha. Sasa siku moja ghafla usiku wamekana kikoroboi mle ndani, mama anasonga ugali. Ghafla, unajua mtu mwenye kiburi anashindwa na kitu kidogo tu. Haleluya. Kikazimika. Alafu maduka yako mbali, hawezi kwenda kununua mafuta. Akaanza ugomvi ndani. Nyinyi hamkujua mafuta kwamba yamepungua ndani? Ah, tulijisahau. Wewe mwanamke. Yule jamaa alikuwa na wake wawili. Vurugu vurugu. Ndani alikuwemo binti ameokoka. Binti ameokoka, ameokoka kweli kweli. Anampenda Yesu. Anaomba Mungu anamsikia. Haleluya. Akamwambia, hebu nipeni koroboi. Huu ulikuwa muujiza wa ajabu. Unajua Mungu anatendaga miujiza kushawishi watu watambue Mungu yupo. Alafu ndio sababu ya muujiza, ili wabishi wajue kwamba kweli Mungu yupo. Maana wengine mpaka waone jambo kwa macho. Kumbe Mungu anatembea hata leo. Ndio maana unapumua, yuko Mungu. Huu ni muujiza. Unakula, unalima, unavuna, ni muujiza. Unaenda baharini kuvua samaki, unarudi salama, ni muujiza. Unapata samaki, ni muujiza. Unakula mifupa ikwami koni, ni muujiza. Uko muujiza wa Mungu. Mungu yupo, hujajua. Maandiko nasema miti inashuhudia kwamba Mungu yupo, hata ndege wanaimba Mungu yupo, lakini mwanadamu hajajua Mungu wake. Akasema lete koroboi. Akasema e Mungu. Alikuwa jasiri mpaka leo yule binti ni mke wa mchungaji. Akasema nataka wakujue hapa ndani, nikiwaambia wanabisha, rudisha mafuta kwenye koroboi hii iwake mpaka asubuhi. Wanamtazama watu wanacheka cheka, wewe bwana, urokole wenu wenyewe wajinga. Akasema leteni kiberiti, leta. Akapiga pia, akaunga, akawasha koroboi, wakashangaa inawaka. Wakafikiri kwamba labda itazimika, wakauta inawaka, nyie pikeni hivi ndio moja kwa moja. Wakaanza kila moja, wakaanza baba, kamwiteni baba, kamwiteni, maana wanaona dakika 30 koroboi inawaka. Yesu ameshuka hapo, lakini amepitia nani? Yule binti. Kwa yule binti ikawa salama nyumbani. Ndio maana akiokoka binti yako au mume wako au mtoto, ujue neema imeingia nyumbani. Pale pale ile koroboi ikawaka mpaka asubuhi bila kuzimika. Unajua yule baba akasema, kama huu ndio wokovu, leo ndio mwisho wa kilabu. Nimeona kumbe yupo Mungu, tena amemtumia mtoto wangu mwenyewe mdogo, tumehakikisha koroboi haina mafuta. Nageuka leo, kamwiteni mchungaji aniombee wokovu. Sema amen. Wakaja kumwombea. Walipomwombea akamwita mke wake wa pili, akasema mke wangu nimeokoka. Walokole wanasema usiwe na wake wawili, lakini mimi sikufukuzi. Wameniambia kwamba Mungu ni wa amani, sio machafuko. Ujifunze taratibu, lakini kila kitu ni chako unachotumia. Ng'ombe hawa na kugawia, nyumba hii ni yako na watoto wangu. Endelea kukaa hapa tu, lakini sio mke wangu sasa. Nabaki nao. Yule mama kachachamaa, huwezi kuniacha. Chochote mimi nitakupa, lakini sio mke wangu. Unajua kilichotokea? Kile kilabu kageuka kuwa kanisa. Haleluya!
Kwa Yesu akaingilia kati, akateka mateka. Kilabu kikageuka kuwa kanisa, wakapiga deki, wakaleta fundi, akafanya ufundi ule marekebisho, wakasafisha, wakaliweka vizuri, maana pa Mungu panapaswa pa pazuri. Pale pale ibada zikaanza. Yule jamaa, yule mchungaji alikuwa moto, maana amejiliwa na Yesu, amemwona hivi. Alikuwa anafungua tu makanisa. Makanisa, amethibitisha kwamba kumbe wokovu upo sasa. Tunabisha bure tu, kumbe ni ujinga, hatujui. Kumbe Yesu anaokoa leo. Yesu anaokoa leo. Yesu anaokoa leo. Nasema huja kutana naye, Yesu anaokoa leo. Leo kutana naye pale pale. Yule askari wakati umepigwa, wale mitume wakasema sisi hatushindana watu wala hatushindana serikali, tunaenda kwa Mungu kumsifu Mungu kwamba Mungu asante, na sisi tumechapwa kwa kazi yako, ni heshima kuumizwa kwa ajili ya kazi yako. Wakamsifu Mungu, sio wakalaani. Wakamsifu Mungu, asema wewe ndiye Mungu muumba mbingu na nchi, na sisi tumeomba mateso ya Yesu. Wakaona furaha, wanaimba kweli. Alafu kumbe Roho wa Mungu ameshuka humu, wanaimba wajui, kumbe nyimbo zile zinasikika vya ajabu. Mwisho wafungwa wote wakaanza kuwasikiliza, gereza lote limetekwa. Ghafla, sema ghafla, wakashangaa tiki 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 tiki, kama vile nataka kuanguka gereza, dunia inayumba, madirisha yanafunguka mbaa, milango mbaa, wazi mbaa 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 mbaa, nafunguka funguka funguka funguka, kwa kuimba tu, sema amen. Ndio maana wakiimba hawa watu, ukisikiza vizuri unaweza kushangaa hata kifua kikuu kinatoka. Haleluya! Ilikuwa ajabu. Ghafla akashtuka yule askari jeshi, tena alikuwa amefunga mikatale, maminyororo yenye chuma ya kubana miguu, watu usicheze, ukicheza unaumia. Lakini ikakatika katika, ikakatika katika, ikakatika katika, madirisha yakafunguka funguka, milango ikafunguka funguka, kila mmoja akawa huru huru kutoka, milango iko wazi, makufuri yale ya Kirumi yote yameachia. Mungu ameshuka. Haleluya! Yesu yuko hapa. Minyororo ya kufunga ikatike, mifungo ya kansa, minyororo ya kifua kikuu ya TB, minyororo ya presha, ugonjwa wa moyo, minyororo ya dhambi, minyororo ya ulevi, minyororo ya ukahaba, leo ikatike. Haleluya! Ilikuwa ajabu, akakurupuka yule askari, akutazama huku kuko wazi, kule wazi, sijui ilikuwa kuna mbara mwezi, maana rangi hapa pako wazi, lakini ajabu wafungwa wako hapo hapo. Akasema hii nini? Hapa kuna majambazi sugu, haijakimbia. Akasema lazima imekimbia. Alikuwa na jambia fya fya, anataka ajikate. Ndipo Paulo akasema usijidhuru, una sababu ya kujidhuru, njoo kwa Yesu. Haleluya! Huna sababu ya kujidhuru ukiteseka, ukasema nimeugua sana, afanye nife, ninywe vidonge nife. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu jioni leo, uje kwa Yesu, anataka akupumzishe. Paulo akisema usijidhuru, yule jamaa akarukia ndani, akaanza kuangalia wale majizi sugu wote wapo, nani wapo. Akasema hii nini hii? Mwisho akarudi kwa Paulo, nitendeje ndugu zangu nipate kuokoka na mimi? Haleluya! Hebu nawe paza sauti kwamba e Mungu nifanye nini nipate kuokoka? Utashangaa anasema muamini Bwana Yesu utaokoka na nyumba yako yote. Haleluya! Pale pale yule jeshi akasema nifanyeje? Silali leo, lazima niokoke. Nifanyeje? Wakasema muamini Yesu na tubu dhambi zako utaokoka na nyumba yako yote. Akasema niko tayari. Kila kitu akaweka pembeni. Paulo akasema ndio wakati huu.
Wakamwongoza, wakamwombea, akaokoka. Wakasema na nyumba yote, wakakaribishwa nyumbani. Alafu wakatengeneza maji, wakawakanda kanda, wakatengeneza supu na chai nzuri. Si alikuwa askari, kila kitu kipo. Akina Paul tayari, maana Mungu anaweza kupitisha kwenye dhiki ili akupandishe daraja. Haleluya! Akaosha mapigo, wakasafishwa, wakala chakula, wakabatizwa. Yule askari akajaa furaha, nyumba yote kumbe ilijaa mahuzuni, ikawa furaha kuu pale pale. Jioni leo Yesu Kristo anataka akupe furaha ya kweli. Una furaha ya muda tu, kitambo unafurahi, mara mambo yamebadilika, tayari huzuni. Yesu anasema anatoa furaha na amani kuliko ulimwengu unavyotoa. Amani sio katika kuwepo kwa Yesu katika moyo wako. Akutulize moyo wako unaopiga piga, anyamazishe kila kinachokusumbua. Yeye ameshinda, ana uwezo wa kunyamazisha magonjwa yote, tabu zote. Anakata kata minyororo, anavunja vunja, anabomoa bomoa. Anaitwa Yesu. Mwamini jioni leo binti, mgeukie. Hujamjua, ukimjua ndipo utasema nilichelewa wapi, nilichelewa wapi? Nikutana kijana wangu anasema, haya mambo mnahubiri haya mmesikia lini? Kaambia mbona suka zamani, mbona tumeteseka sana, mlikaa naye wapi? Ah, wewe ndio ulichelewa. Yapo, uje uyapokee bure, wala uhitaji kutoa pesa, ni bure, ni moyo wako. Mletee Yesu moyo. Simama pale ulipo, njoo kwa Yesu jioni leo, upokee fahari. Alafu mje huku ndugu zangu, tuagane vizuri jamani, si mnanipenda au hamtaki nije tena? Kama nataka nije basi njoo tufanye pamoja maombi. Sogea huko, njoo, njoo, njoo.
Uwanja mzima tuje hapa atuombee na kutubariki.
Njoo, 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 njoo.
Sogea kabisa, sogea wote.
Inuka, inuka pale, njoo kijana, rafiki, mama.
Kule nyuma kwenye magari njoni. Mlioko kunyuma njoni. Tupokee baraka mtumishi wa Mungu. Njoo.
Njoo, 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 njoo.
Mlio kule mbali.
Naomba mrudi nyuma hatua moja, ndugu zangu
Sogea, sogea kabisa mje. Wacheni wasogea hapo.
hapo hapo. Njoni, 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 njoni tu, njoo.
Sogea, sogea, sogea. Sogea kabisa.
Njoo.
Huku nyuma ya jukwaa njoni huku.
Mungu ana mpango mzuri na maisha yako.
Njoni, ubarikiwe sana. Wewe uliyesimama tunakusubiri, sogea uje mbele.
Njoo, njoo na wewe pia.
Sogea, sogea.
Njoo ndugu yangu.
Sogea.
Hujui Mungu anakuwazia mema, lakini ni vipi akupe inategemea moyo wako.
Sogea. Huku nyuma njoo. Mje upande wa mhubiri kwa wanapo.
Radhi yako koje, unataka au hutaki? Maana Mungu halazimishi. Hata hivi tunakuita ni upendo wake, lakini nataka uchague kwa hiari. Angekuwa shetani angelazimisha lazima, lakini Mungu anakuita japo kwa likumba, anakusihi kwa huruma, anasema njoo mwanangu, njoo mama, njoo baba, njoo kijana, njoo, njoo, njoo.
Sogea. Mlio huku nyuma msogea huku mbele. Mbele huku, mje kwa mbele huku.
Maana Mungu anaona jinsi shetani alivyotega kwamba huyu haishi mwaka huu, lazima nimmalize, afiki Disemba lazima nikate roho yake.
Wewe uliyeko nyuma kwenye magari tunakusubiri wewe.
Kazi ya shetani kuchinja, hujui
Sogea karibu. Tupate maombi pamoja, tumalize na kuhitimisha pamoja.
hujui, hujui.
Sogea.
Hapa tumeweka hadharani mkutano, manake ni wa wote, vinginevyo tungeweka kwenye makanisa. Kwa una sababu ya kuogopa, una sababu ya kujitenga. Njoo na wewe, mbona unasikia? Mungu amekupa masikio usikie ili upokee habari njema.
Upande huu sogeni. Mlio nyuma tupite.
Mwingine hajasikia, anasema ningekuwa na masikio ningesogea.
Sogeni huku.
Njoo kijana, njoo ndugu, njoo, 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 njoo. Tufanye jambo la muhimu la maana pamoja. Mimi nakupenda, ungejua shauku ya moyo wangu.
Sogea upate maombi.
Kwa sababu nini? Mungu anakupenda kuliko. Na ndio maana amewalazimisha hawa kwamba mchangishane, lazima niseme na watu wa Mwanza pale Furahisha. Wakakubali kwa sababu ni watumishi wa Mungu. Wakaandaa mkutano wa hadhara kwa watu wote, dini zote.
Ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo, sogea karibu.
Kuwasogea, njoo hapa, wewe ni ndugu yetu.
Tunakusubiri wewe tu, sogea, sogea. Sogea uliye kule nyuma, sogea, tunakusubiri wewe.
Asante, sogeeni, karibuni, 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 sogea, sogea, sogea. Nafasi ni muhimu, ni ya kipekee.
Tumekuwa tukizunguka huko na huko, tulikuwa Tunduma, umati ulijaa. Tulishangaa ule mji kwamba kumbe, yani utafikiri jiji la wapi, umati wa watu, likiwanja likubwa limeshonana. Watu wana kiu na Mungu, wamechoka na madhambi, wanataka wasikie ukweli. Vipi tutatoka kwenye shida hii? Mungu wetu yukoje? Tuliko tunashangaa kila siku tunaulizana, hivi vipi hii Tunduma hii watu wamefurika. Ndugu zangu wa Mwanza, Mungu ana haja na moyo wako. Usifikiri umefika bure kwenye kiwanja hiki. Anajua mwisho wa maisha yako na jinsi ibilisi na maroho yake anakufuatilia. Na sasa Mungu anataka aingilie kati, aweke kinga. Ndio maana ametuamuru tuhubiri na tuombe ili upate kuelewa, utoke kwenye tabu zako. Alafu baadaye umshukuru Mungu mwenyewe, wala hatuna haja ya kitu chochote kwako. Saa hii ni muhimu kwako. Haleluya! Inamisha kichwa chako chini, funika macho kwa heshima ya Mungu. Mungu anajua maisha yako yote yote, hata yale ambayo umesahau kwamba huyu madhambi yake yanachosha, huyu kweli ni mwanadamu huyu. Alafu shetani anasema huyu sitaki aokoke. Leo mkatalie, maana tumeomba uwe na uwezo wa kumkataa shetani. Na sasa ukiwa umefunika macho, hebu tazama moyo wako, moyoni mwako utagundua kabisa unayo dini lakini huna wokovu. Ibilisi anakuchezea tu, pamoja na kusali kwako, lakini ibilisi anakuendesha. Sasa Mungu ameniamuru niombe pamoja nawe ili shetani akuachie. Na nimeshuhudia Mungu akiwatoa watu mikono mwa shetani. Na wewe ni zamu yako. Na sasa unasema mimi hapa niko tayari. Inua mkono wako juu pale ulipo. Nyosha mkono wako niombe kwa ajili yako. Ibilisi asikuingilie tena. Nyosha mkono kabisa. Mkono juu, Mungu auone. Unyoshe kwangu, mimi ni mtu, ni ndugu yako, tunakusaidia ili Mungu akusaidie, akusaidie. Mungu akusaidie. Nyosha mkono wako kabisa. Ubarikiwe kwa mkono huo. Hatua ya pili, uje huku kwangu sasa nifanye ile ambayo Mungu ameniambia. Niombe pamoja na njoo. Mlionyosha mkono wote njoo, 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 njoo. Pita, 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 pita. Njoni tu, njoni, njoni ndugu zangu, njoni rafiki zangu, njoni. Wewe uliyenyosha njoo. Kama anakuzuia wasukume. Wasukume, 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 wasukume.
Maiki ya mhubiri, maiki ya mhubiri.
Njoni, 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 njoni. Barikiwe wewe. Njoo, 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 njoo. Nafasi muhimu kwako, nafasi ya heshima. Mbinguni malaika wamesimama kuona mtu duniani kule furahisha, anaamua kumfuata Yesu kikamilifu na kuachana dhambi. Njoo, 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 njoni tu, njoni, njoni,
Pita, pita, usisite, pita.
njoni. Watu wa mapazia wa majoo, tazameni nyuma, watu wanataka kuja, wasaidieni.
Usikamie njiani. Pita kabisa. Pita tu moja kwa moja.
Njoni tu, njoni tu, njoni, njoni tu, njoni, njoo, njoo, njoo.
Mungu akubariki. Njoo, njoo, njoo.
Pita tu, pita, pita dada, pita mama, pita kijana, pita rafiki yangu, njoo tu, njoo.
Pita tu moja kwa moja. Sogea, sogea.
Siku ya leo ni siku muhimu.
Mungu akubariki sana. Njoo. Usiishie njiani.
Njoo, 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 njoo.
Pita, pita.
Tunakusubiri tu, hata kama uko mbali tunakusubiri.
Pita ujiunge na walioko mbele huko. Pita. Pita.
Maamuzi yako ni ya muhimu, ni ya muhimu kabisa.
Asante sana kwa kuja. Njoo, njoo, njoo.
Maamuzi yako ni ya muhimu kabisa.
Pita tu mama, pita moja kwa moja.
Wote magonjwa yoyote, hata kama yuko mgonjwa ndugu yako yuko nyumbani, pita kwa niaba yake, pita kwa niaba yake. Alafu kama uko ukitoka hapo tena kumwekea mkono kwamba kwa jina la Yesu tuliyemuomba, inuka uwe mzima, atainuka, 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 atainuka. Wagonjwa wote, ndugu zangu, mnazidi kurudi nyuma. Wasimamizi, mzidi kuwapa watu nafasi, mzidi kuwapa nafasi, watu ni wengi. Uone tabu iliyoko duniani, na hii ndio inasababisha Yesu atume watu.
Na hii ndiyo iliamrishwa wachungaji wa hapa waandae mkutano huu. Pita, pita wagonjwa hao. Alafu inua mkono wako moja juu. Mwamini Yesu yuko hapa, yuko hapa Yesu. Yuko hapa Yesu, yuko hapa Yesu, yuko hapa Yesu, yuko hapa. Yuko hapa, nataka achukue mizigo yako yote yote. Utatoka kwenye viwanja hivi huna kitu. Na wewe amua kwa moyo wako wote kwamba leo ndio siku yangu ya kupumzishwa mizigo yote ya dhambi, magonjwa, ndio kwa heri sasa. Hebu funika macho, sema: E Yesu, nimekuja kwako, Mwokozi wangu, Bwana wangu, na kushukuru kwa kuniita. Sikujua nimekutenda madhambi mengi, leo nimeelewa na yatubu yote. Unisamehe, uniokoe. Simtaki shetani na madhambi yake. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. E Mungu wangu, futa madhambi yote na yatubu kwako, nisafishe kwa damu ya Yesu, niwe safi, nioshwe, niwe mtu mwingine. Tangu sasa niwe mtu mpya, sio mtenda dhambi tena. Kwa jina la Yesu, shetani sikutaki, unitoke. Mimi sio ndugu yako, nenda zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi nimeokoka, Yesu ameniokoa, sio mtenda dhambi tena. Nimetubu madhambi yako na kukurudishia. Nimempata Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Yesu Kristo, tawala moyo wangu, unisaidie shida zote nilizo nazo uziondoe, nirudi salama salimini nyumbani. Mapepo yote, magonjwa yote yaliyo juu yangu na yakataa, sio ya kwangu, ni ya shetani. Mapepo, majini, uchawi, ushirikina, mizimu na kukataa, uniache, niache, niache kwa jina la Yesu, niache, nenda zako. Endelea kumfukuza shetani, nenda zako katika jina la Yesu. E Mungu mtakatifu, shuka katika viwanja hivi juu ya watu hawa, wafunike kwa miali ya moto. Magonjwa yaliyoko ndani yote waachie, magonjwa ya ulemavu, magonjwa ya pepo, magonjwa ya ushirikina, magonjwa ya uchawi, magonjwa ya mizimu, magonjwa ya kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawasha moto juu yako wewe shetani, mwachie huyo, toka kichwani, toka kichwani, pepo shetani, pepo jini, pepo kuzimu, pepo uchawi, toka juu yake, toka na washa moto, waka moto, waka moto, waka moto, achia kifua, achia kifua, achia mgongo, achia kiuno, achia moyo, achia, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, toka, achia, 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 toka, achia, waka moto, waka moto, waka moto, teketea, toka, teketea, toka, teketea, toka, teketea, kwa jina la Yesu. Nguvu zote za pepo, pepo dhaifu, pepo dhaifu, pepo kuzimu, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye kichwa, uliyekaa kwenye utosi, jini kuzimu, jini mateso, jini joka, jini uchawi, we mchawi, na washa moto juu yako, mwachie huyo, mwache mtoto, achia, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, waka moto. Shetani anakwenda, lazima kuachie nao, anaenda anaacha, anaacha kifua, funguka, pepo kipofu, toka, achia macho, kiziwi, toka, achia masikio, achia Achia, achia tumbo, achia pepo jini unakaa kwenye tumbo, unafunga tumbo lisizae. Toka, achia tumbo, toka, achia pepo tasa, pepo tasa, na washa moto juu yako, na washa moto juu yako tasa, pepo tasa, pepo tasa, achia, atoka tumboni, toka, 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 nenda, haya, nenda, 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 achia, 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 achia kifua, pepo pressure, pepo pressure, achia, achia moyo wake, unaendesha moyo, toka, achia, toka, achia, achia miguu, achia mifupa, toka uvimbe, yeyuka, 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 yeyuka. Naam, shetani anakwenda, huyo anakimbia, anakimbia shetani, hawezi kukaa tena. Toka shetani, achia, achia mgongo, achia mifupa, toka, achia, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu zote za mateso haya, nenda, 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 toka, mwachie huyo, achia, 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 nenda, nenda, toka, achia, mwache, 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 kwenda, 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 shetani, kwenda chini, achia pale, achia kifua, achia moyo, achia tumbo, toka, nenda, waka moto, jina la Yesu. Nguvu zote za pepo dhaifu, mwache mtoto, toka kilema, toka kilema, toka kilema, toka kilema, kwa jina la Yesu. Funguka, ufahamu rudi sawa. Toka, funguka, toka, funguka, toka, funguka, toka, funguka, funguka, uwe mzima, funguka, uwe mzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea afya, funguka, pokea uzima. Nguvu zote za pepo toka, toka, mwachie binti, waka moto wewe, anena, waka moto, shetani akuapisha, toka, mwachie huyu, toka uchawi, ushirikina, pepo kuzimu, achia, mwende, nenda kwa amri, nenda na kuapisha, mwende, haya, mwende, anenda, toka, nenda, peleke huko, toka, mwachie huyu, vifungo vyote achia, funguka, vifungo achia, funguka, pokea uzima, funguka, pokea uzima kwa jina la Yesu. Funguka, upokee uzima. Nguvu zote za mateso kwa jina la Yesu, funguka uwe mzima, katika jina la Yesu uwe mzima, katika jina la Yesu uwe mzima, kwa jina la Yesu funguka uwe mzima. Ulemavu kwache, udhaifu toka ndani yake, funguka, toka, funguka, waka moto, funguka, nenda we pepo. Haya, cha moyo, jini ya moyo, mauti kuzimu, toka jini, jini shetani, nenda, nenda, nenda na kwa pisha kwa moto wa roho, funguka, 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 uwe mzima, fanyika kuwa mzima sasa. Pokea afya ya mwili wako, pokea uzima wa mwili wako, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Tuseme amen. Tuseme kwa nguvu amen. Tuseme kwa nguvu kabisa amen.
Amepiga makofi kwa nguvu kabisa. Shangilie Bwana Yesu kwa utukufu wake na sifa zake za usiondoke uliyepita mbele. Wote mliopita mbele msirudi nyuma, msimame hapo hapo. Msiende, msiende, msiende. Pokea maelekezo ili shetani asikurudie. Shetani ana kawaida ya kumrudia mtu. Ndio maana tunapenda tukupe maelekezo ili hata shetani asiweze kukurudia. Mnanisikia ndugu zangu? Naomba itengenezwe njia kubwa hapa. Hamjatengeneza njia, utapitaje watu? Unaambia pita tu hapo, wasukume ukuta. Naomba wote mliopita mbele mwingie pale, mpewe maelekezo. Mwende, mwende pale, mwende wote, msiende kule nyuma, msiende nyuma, mwingie pale mpate maelekezo. Mwende pale, mwende pale. Wasimamizi hamupo hapo, mwelekeze watu, msishangae na nyie kama wageni kama hawa. Nenda pale ndani, nenda pale ndani upate maelekezo. Nenda pale, nenda pale, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Mama yangu, dada yangu, wasaidieni.